Neno lako limetukumbusha ya kwamba kwa wakati ufaao, kwa wakati ufaao Bwana utakuja kutimiza lile ulioagana nasi. Umesema ugonjwa huu unakuja kuondoka Mfalme kwa wakati ufaao. Unasema utasa ninao Mfalme utakuja kuondoka kama jinsi ulivyotenda kwa Hana. Utumwa Bwana niliyoko ndani yake nizidi na kukungoja Mfalme, unakuja kuondoa katika jina kuu la Yesu Kristo. Wema wako na ufikie watu wako, nguvu zako na zishukie watu wako Bwana, neema yako na ikave watu wako, ili wakaweze kuwa na subira mpaka wakati unatimiza Bwana. Mioyo yetu ikajawe na nguvu zako, mioyo yetu ikajawe na utukufu wako, mioyo yetu ikajawe na ukarimu wako Bwana, mpaka wakati utakuja kutimiza yale uliyosema ndani yetu. Bwana, wewe ndiwe uliahidi mwana, unajua ni lini wakati wa kupeana. Wewe ndiwe uliahidi gari, wewe unajua ni wakati mgani mwema wa kupeana ulichoahidi. Wewe ndiye uliahidi mke, wewe ndiwe uliahidi bwana mwema, unajua ni wakati mgani wa kupeana. Wewe ndiwe uliahidi utajiri katika jina kuu la Yesu Kristo. Waisraeli zaidi ya miaka 400 walioishi ndani ya Misri na utumwa wao hawakupata ujira hata siku moja, lakini siku ya mwisho ya kuondoka Bwana uliwatayarishia utajiri wao, uliwapa neema juu ya Wamisri. Walipoingia kwao, Wamisri walijawa na hofu, wakaachilia dhahabu zilizokuwa ndani ya nyumba zao, wakaachilia fedha zilizokuwa kwa nyumba zao, wakaachilia manukato Bwana. Utajiri wa nchi ile ukabebwa na Waisraeli kwa siku moja. Bwana, wewe unajua ni wakati gani. Kumbe Bwana unajua ni muda gani unaofaa wa mimi kujitwalia kile ambacho ulipeana. Ni wakati gani Bwana unajua mwema wa mimi kusimama katika nafasi uliyosema nitasimama. Wewe ndiwe ulijua ni wakati mgani mzuri wa Daudi kusimama kuwa mfalme. Ulimtawaza na ukamwagia mafuta wakati bado Sauli alikuwa anaongoza, lakini baada ya miaka 15 ya vita na kukimbizanwa naye na yule Sauli, Bwana ulimfikishia mwisho wake na ukamkalisha kwenye kiti katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ndiwe uliyeahidi, wewe ndiwe uliyenena maneno haya kwetu. Umesema hautuachi jinsi tulivyo. Lazima unapoingia kwa watu unaleta utofauti katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, ulipotembea kwa Lazaro uliitwa siku ya kwanza, haukufika siku ya pili, haukufika siku ya tatu Bwana, mpaka Lazaro akazikwa na kuanza kunuka ndani ya kaburi. Lakini ulipofika Bwana, wewe ulifikisha kunuka kwake mwisho. Harufu mbovu iliyoisikika katika ile boma ikafika mwisho. Majonzi yaliyokuwa katika ile familia yakafika mwisho. Maana ulipomwita Lazaro katika kaburi aliitika, wakamfungua sada akasimama, akawa hai tena, in the mighty name of the Lord Jesus. Kumbe unajua wakati wetu unaofaa, kumbe unajua siku yetu inayofaa, kumbe unajua mwaka wetu Bwana, kumbe unajua kipindi chetu Mfalme. Wasema tuache kujifadhaikia, tuache kuvunjwa roho, tuache kudespair in the mighty name of the Lord Jesus, because your power is coming, your strength is coming, your day is coming, your promise will be fulfilled in the mighty name of the Lord Jesus. Neno lako linasema ya kwamba wewe Bwana si mwanadamu ukaweze kudanganya, wewe Bwana si mwanadamu ukaweze kunena uongo. Yale uliyosema kwetu hakika yatakamilika, hakika yatakuja kupita, hakika tutajitwalia yale ulisema tutayapata katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe ndiwe uliyenena nasi ukasema watoto wetu ni urithi wetu, ukasema watoto wetu Bwana ni furaha ya maisha yetu, ukasema watoto wetu ni maua ya nyumba ya kurembesha nyumba yetu. Bwana, hawataangamia katika pombe, Bwana hawataangamia katika madawa ya kulevya, hawataangamia katika mambo yanayowapotosha. Tungoje siku yako Bwana, unakuja kuleta mageuzi. Ni wengi waliogoja kama yule mzee mwanawe aliishi kuwa na kifafa, alikuwa anaanguka kwa maisha yake yote, anajiuma ulimi, anazirai.
Bwana, lakini siku ulipofika kwake ulimwambia pepo mchafu toka kwa huyu kijana, na pepo mchafu akaondoa. Kuna yule mzee aliyeishi katika makaburi zaidi ya miaka 20 akijikatakata kwa mawe, akifungwa na minyororo anakata, lakini siku yako Bwana ilipofika ulimwambia wale pepo wachafu waondoke, wakaingia katika kundi la nguruwe. Bwana, yule bwana akaachiliwa. Asante Mfalme, maana hata mama aliyetokwa na damu kwa miaka 18 aliishi kwa uchungu mwingi, aliishi kwa uchungu wa moyo Bwana, akamaliza mali yake, akamaliza utajiri wake, lakini siku yake ilipofika Bwana ulimwambia dada yangu, enenda na dhambi zako zimesamehewa. Mara hiyo hiyo damu ikasimama katika mwili wake. Yule mzee aliyeishi katika ziwa akigoja litimbuke akaweze kuingia ndani for 38 years, alikuwa anangoja angalau apate nafasi ya kuingia akapone. Na ulipomuuliza angetaka kufanyiwa nini, alianza, nimekuwa katika miaka 38 na sijapata mtu. Mara maji yanapotimbuka mwingine anapata kuingia, mimi nawachwa pale. Kumbe Bwana ulijua huyu si wa kuponywa katika kuingia ndani ya maji, ukamwambia chukua godoro lako na uenende, and he was healed. Kumbe Bwana, si katika mambo tunayokugoja kwayo. You have promised to us ya kwamba yale mambo tunayo utayafikisha mwisho, lakini si katika ile njia tunayotarajia Bwana. Asante Mfalme, maana wema wako upo juu yetu. Asante Mfalme, maana tunazidi kulifahamu neno lako. Asante Bwana, maana tunazidi kusongea kwako, nawe unazidi kutufunza. Nafasi yako na isimame siku ya leo, wema wako na usimame Bwana. Mahali pa majonzi neno lako likasimame, mahali pa dhihaka neno lako likasimame, waliotusemanga neno lako likasimame, waliotupiga vita neno lako likasimame, tulipoona hatuwezi neno lako lina uweza Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Kumbusha akili zetu na maisha yetu that you are the Lord and what you have said is yes and amen, in the mighty name of the Lord Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu ya kibali chako. Asante Mungu, wewe ni mkamilifu, hatuna mwingine aliye kama wewe. Thank you for being our Lord. Thank you for being our Savior, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nipitapo bondeni la mauti, sitaogopa, Bwana yu nami. Hakika, hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Oh, hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Na kwa wewe unayeogopa, hii verse ya pili ni yako. Gongo lako na fimbo yako
Vitanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Gongo
Zitanifariji mimi.
Oh,
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
oh, hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
si oh, hakika
Hakika wema nazo fadhili
na nini
zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
si hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
mwa Bwana siku. Tunapompigia Bwana makofi. The Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana asifiwe. Kuna wakati nimefikiria hili neno nikajiuliza, wewe umeai sijui, lakini wengi wetu hatuku experience hii. Mimi kuna wakati nikiwa mdogo, baba yangu alihakikisha lazima kila siku, hata kama nilikuwa shule, hata kama ni saa moja, nafungulia mbuzi naenda kulisha na huko, hata kama ni jioni. Kitu ya kwanza, mchungaji haendangi kwanza kuchunga, anajiandaanga kwenda kuchunga. Bwana asifiwe. Lazima awe tayari akijua niko na kundi gani, nitajipanga vipi, naenda wapi. Maana pale chini hiyo andiko linasema andwaraga kuria kwĩ nyeki nduru ngurumo-inĩ ciĩna maĩ mena ũhurũko. He leads me in still waters. Anakuongoza aje katika maji, katika greener pastures ambayo hakuiona jana ama hajui mahali iliko. Lazima awe anajua. Bwana asifiwe. Tena inasema gongo lake na fimbo yake. Fimbo ni ya katika kuelekeza wale kondoo, lakini gongo ni ya nini? Ni ya kujizuilia yeye kutokana na wanyama na kuzuilia kondoo wake kutokana na wale wanyama wanaweza kuleta madhara katika kundi lake. Bwana asifiwe. Nataka tuende nyumbani tukifika siku ya leo turudie hili andiko word by word, na usikimbie kuitafsiri, usikimbie kuijua, uone vile ilivyo. It is so deep. Ni venye sisi tumezoea. Unajua kuna wakati tumefika tumezoea Biblia, tumezoea maandiko. Tuache kuzoea maandiko, tuache kuzoea Biblia. Hata ukiambiwa usome mstari mmoja ama chapter moja kila siku, wacha kuzoea hiyo kusoma, wacha ingie ndani. Huyu mchungaji mwema kwanza hujitayarisha. Leo naondoka na kundi hili, naenda hapa, nitafika hapa, nitaingia hapa. Jioni masaa yangu ya kurudi ni haya, ndio by hii time hawa kondoo wangu wawe wamerudi katika zizi. Bwana asifiwe. Kama Bwana ni mchungaji wako, vile neno linasema, wacha kuogopa kitu. Because kama saa hii, kama sisi watu wa hapa kwa hii soko, I think hakuna kitu ingine tunaongea kila siku. Tunaongea kubomolewa, tunaongea kwenda, tunaongea sijui tutapelekwa wapi, sijui tutafanywa nini. Then wale hawako katika hii soko, kuna sauti zingine za economy haiko, nini haiko. Yes, haiko. Na uzuri wa neno la Bwana halisemi hayo mambo hayatakuja, linasema yatakuja.
Lakini atakapokuja, wewe roho yako ndio itakayotumika kuvuka mto. Bwana asifiwe. Na inasema mto utakuwa umegharikishwa. Ukisoma in the book of Joshua chapter 3, wakati walienda kufika mto Jordan walipata umefurika 70 miles. Kwa hivyo ni kutoka hapa mbele ya Githurai, hujui mto uko wapi, ni maji tu unayoyaona, na mumeambiwa mto uko hapa katikati ya kutoka hapa na Githurai ndio mto uko, haujui ni wapi. Na neno la Bwana likawaambia, sitakata maji jinsi nilivyokata bahari Shamu. Bwana asifiwe. Siku ya leo mtaingia ndani, na mkiwa huko ndani ndivyo nitakavyofanya miujiza yangu. Bwana asifiwe. Akasema watafutiwe kuhani 12 wabebe sanduku la agano, waongoze watu kuingia ndani ya maji. Bwana asifiwe. But Biblia inasema kuhani wa mwisho waliokuwa nyuma, wakati maji yalianza kupanda juu ya magoti ndani ya mto, ndipo mto Yordani ulikatika. Bwana asifiwe. Haya maji ya huku nyuma yakapandana kama mlima, na yaliyokuwa yanateremka chini yakakauka na pakakauka, pakakuwa pahali pakavu. Bwana asifiwe. Kuna wakati Bwana anahitaji tuingie ndani ya shida ndio atuokoe. Hata Shadrach hawakuokolewa nje, hata Danieli simba hawakufunikwa midomo akiwa nje. Waliporushwa ndani ndivyo walijua kumbe huyu simba hakuli. Waliporushwa ndani ya moto ndio walijua kumbe hawa hawachomeki. Bwana asifiwe. Ngai nĩ arenda tũgwe kũu, tuanguke huko ndio wokovu wake uonekane. Bwana asifiwe. Si atuokoe tukiwa huku nje. Kuna saa ingine mimi hubishana na nyimbo zingine, nasikia kuna wimbo inasemanga ukaga mbere mwathani itanakinyirwo. Sasa akikuja kwanza utatoa ushuhuda gani? Bwana asifiwe. Utatoa ushuhuda gani kama haukupatikana? Wenye ushuhuda mtamu na mkamilifu ni kina Lazaro, waliokuwa wamekufa sasa wako hai. Bwana asifiwe. Ni Hana aliyekuwa tasa kwa miaka mingi, sasa ako na mwana. Bwana asifiwe. Ni akina Shadrach, Meshach na Abednego walifungwa wakatupwa ndani ya moto, waliowatupa wakachomeka, lakini wao hawakuungua, hawakunuka hata moshi. Bwana asifiwe. So lazima saa ingine Mungu anataka tuingie ndani ndipo wokovu wake uonekane. Bwana asifiwe. Tunapoenda kuingia katika sifa, tuingie tukijua Mungu tunaye serve sio kama mimi, sio kama wewe. You are limited. Wewe unaweza fika mwisho, mimi hukufa roho, mimi huzimia, yeye hazimii. Na tukikaa kama yeye tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa kwa kupiga makofi, tukijua.